Kikundi cha maendeleo wilaya ya Ikungi kilianzishwa mwaka 2015 kama kundi sogozi la mtandao wa WhatsApp wakati wa vuguvugu la uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Waasisi wa kundi hili pamoja na wengine ni ndugu Gerald Mahami, Eugene Kibunku na Vincent Labia. Kwa sasa kikundi kina jumla ya wanakikundi 138. Walio hai ni 86. Nikisema walio hai ni wale ambao angalau ukituma taarifa wana respond, na ambao sio hai ni 52. Ndugu mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwake kikundi cha maendeleo wilaya ya Ikungi kimefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. A. Kikundi kilisaidia fedha katika ujenzi wa choo cha wanafunzi katika shule ya sekondari Siuyu. B. Kikundi kilisaidia fedha katika ujenzi wa choo cha wanafunzi katika shule ya sekondari Muungano. Kikundi hiki pia kimechangia zaidi ya kalamu 12,000 ambazo leo zitakabidhiwa kwa afisa elimu sekondari ambaye ataratibu ugawaji wa kalamu hizi kwa wanafunzi katika shule zote za sekondari katika wilaya ya Ikungi.
Kwenye kundi letu changamoto kubwa ni kwamba sisi tuko mbali, tuko diversify, hatufahamiani, tunawasiliana tu kupitia magrupu ya WhatsApp lakini hatufahamiani. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni changamoto kwa sababu humjui mtu reaction yake ikoje na mtu anakuwaje. Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ni kubwa. Kuna watu wengine ambao anasema kwa mtandao tu nikafanya hiki. Lakini changamoto nyingine ni itikadi za kisiasa. Kuna vyama na vyama vya upinzani, kidogo watu wanashindwa kuishi maisha baada ya uchaguzi. Maana kuna kitu kinaitwa maisha baada ya uchaguzi, maisha lazima yaendelee. Lazima ushirikiane na serikali iliyopo, lazima muweze kuhakikisha kwamba mnatanguliza maendeleo mbele kuliko itikadi zenu za kisiasa.
Tujifunze, let's learn how to appreciate. Na dhambi hiyo ni mbaya, imekwenda mpaka kwenu kwenye grupu, mmegawanyika. Leo hampo wote pamoja. Yaani laana inaenda. Sababu mkigawanyika nyinyi wawili dhidi ya mimi Mchaga, iko siku nyinyi wawili mtagawanyika nyinyi wenyewe, ndio kama kilichotokea hapo. Hii inatuumiza sisi Wakuja. Tunashangaa, tunajiuliza, sababu hawa sio kwamba hawana kazi za kufanya, hawa sio kwamba hawana familia, kukaa kuanza kukusanya vimichango, unajua kutengeneza chakula hapo, mtu apike, tukae tujadili mambo yetu, tuongee, uelewa? Sio jambo jepesi. Tuje ukienda kule utakuwa CCM. Hivi jamani, kituo cha afya kinamhusu CCM au Chadema? Yaani badala ya kutanguliza unyaturu wenu, mmetanguliza vyama. Chadema ya Mchaga anakula na watoto wake ananenepa. Nyie unyaturu mnapata nini? Lakini leo watu wameweka vyama kuliko maendeleo yao. Wewe ni chama kinasababisha msikae hapa kujadili nyumbani kwenu kukoje?
Tulifanya tafiti kwamba tukagundua 20% tu ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 ndio wanakwenda kuendelea na masomo ya juu. 80% inabaki mtaani. Sasa mtu huyu umeshamsaidia, amekuwa mpaka amepata elimu ya kidato cha 4, unamwacha mtaani. Mtu huyu amemaliza darasa la 7 ambao sio wengi sana, anabaki mtaani. Huyu mtu ni bomu. Ndio maana unakuta wanakaa hapo wanakunywa mafuta tu ya petroli, wanakula bangi, hivyo wanakuwa wazee kuliko hata sisi. Kwa hiyo tukasema tuwaondolee hiyo, tuwapeleke pale wapate elimu hiyo, yani skill, alafu watafutie mitaji.
Mkuu wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari 2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.